Majina naitwa Saida Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Madale. Kiukweli tuna masikitiko mtaani kwangu, kuna tatizo limetokea, mke na mume kujinyonga. Lakini pamoja na hayo, taratibu zote za kipolisi ziliendelea, na jana tulifanya kikao cha kamati yangu ya maafa ya mtaani kwangu na wananchi wa Madale kujadili mambo mbalimbali pamoja na mazishi ya leo ambayo yatafanyika saa 10 leo hii. Baada ya hapo, marehemu hao wawili waliacha mtoto wa miezi 2 na kitu. Baada ya hapo, tutakaa kikao cha familia kujadili swala la mtoto ataishi wapi na ataishi na nani. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu ni vijana wadogo, imewatokea kitu kama hicho, ni pigo kubwa sana mtaani kwangu, haijawahi tokea. Mimi kama mwenyekiti nilipigiwa simu mida ya saa 6 nikiwa njiani naelekea kwa mkuu wa wilaya. Nilipofika Makumbusho, nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa shina Doto Kazembe na kuniambia kwamba mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia mimi naelekea kwa mkuu wa wilaya. Akaniambia sawa mwenyekiti, lakini mtaani kwetu kuna tatizo. Tatizo gani lina haraka sana? Akaniambia bwana Idi Kindula amejinyonga na mkewe. Kwa kweli nilisikitika, ilibidi nigeuze, nikapiga simu polisi, tukaja tukakutana na polisi, wakaendelea na taratibu zao za polisi. Walivyomaliza polisi walichukua ile miili na kuipeleka Mwananyamala, baadaye wakanitaarifu kwamba wameipeleka Muhimbili. Kwa kweli hawakuacha ujumbe wa aina yoyote, wote tuko kwenye taharuki kwamba kiliwatokea nini, kwa sababu waliacha mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo alianza kulia saa 5, majirani wameanza kumsikia saa 5 usiku mpaka kuna kucha, mpaka saa 4 mtoto anaenda kuokolewa pale ndani, ameshachoka sana na hakukuwa na ujumbe wa aina yoyote. Hawa marehemu upande wa mwanamke wamesema wana makaburi yao Chang'ombe, wataenda kumpumzisha Chang'ombe. Kwa upande wa hapa Madale, kijana hapa ni kwao, hapa tulipo sasa hivi kwenye msiba ni kwao, tunampumzisha hapa hapa Madale. Ndiyo, lakini taratibu zote za mazishi tumefanya mtaa wa Madale. Taratibu zote tumefanya mtaa wa Madale pamoja na kamati yangu ya maafa ya mtaa wa Madale. Mwana kijana ana miaka kama 30 na kitu, lakini binti ana miaka 18. Wana muda mrefu kidogo kama miaka 2 hivi. Mara ya mwisho ni kijana mdogo ambaye alikuwa anasoma shule ya Baobao form 3. Nilipigiwa simu pia kuna tatizo, nikaenda eneo la tukio. Kabla sijatoa taarifa polisi, nikahakikisha kweli tukio hili lipo. Kijana mdogo sana wa form 3 alijinyonga baada mwaka juzi. Baada ya hapo ndo nikatoa taarifa polisi, wakaja wakafanya taratibu za kipolisi, then tukaendelea na mazishi.